Taarifa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, zinaeleza kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, Pep Guardiola wa Tanga, anaonekana kupita kwenye upepo wa mtangulizi wake Zoran Maki ambaye alijipambanua katika kuwakataa baadhi ya wachezaji kwa kile kilichokuwa kikitajwa kwamba mbinu zake, kuna baadhi ya wachezaji ambao alikuwa anaamini hawawezi kumsaidia ndani ya kiwanja kiasi cha yeye kuweza kufikia hatua ya kuwakataa zaidi. Zamu hii ripoti kutoka ndani ya Simba zinaeleza kwamba kocha mkuu wa muda wa Simba Juma Mgunda amesema Mohamed Ouattara sio mchezaji ambaye anatajwa kufit kwenye mfumo wake kama mwalimu wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Kama angekuwa na nafasi ya kusajili basi angesajili mchezaji mwingine na Mohamed Ouattara angeachana naye ama angetoa nafasi ya Ouattara kwenda kutafuta nafasi katika timu nyingine. Majibu hayo yamekuja ikiwa ni siku chache baada ya mwalimu Zoran Maki kuondoka ndani ya Simba na alikuwa mtangulizi. Yalizuka maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yakieleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu yeye alikuwa anawakataa hadharani kabisa. So far so good. Sasa hivi imekuwa ni zamu ya Mohamed Ouattara ambaye naye ameingia kwenye rada ya kukataliwa na kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Sasa anatizama kwamba kwenye masuala ya tactics ama mbinu, ni mchezaji ambaye ukimtizama yuko very slow katika namna ambavyo anapaswa kufanya maamuzi na namna ambavyo wao wanacheza, kwa maana ya idara ya ulinzi alipocheza na Henock Inonga Baka, wote kiasili ni walinzi ambao wanacheza kwa tabia zinazoshabihiana. Hakuna mwenzake ambaye anataka amtume mwenzie. Ni kama ambavyo pacha ya Joash Onyango na Henock Inonga Baka mara nyingi inapocheza, basi Joash Onyango ni mtu ambaye anakubali kutumwa zaidi, and then Henock Inonga Baka anakuwa sweeper. Yani yeye anakuja anamaliza shughuli baada ya Joash Onyango kutuma. Kama amepita Onyango, yeye anakuja ana clear, then sifa zote zinaenda kwake. Lakini hii imekuwa tofauti zaidi kwa Mohamed Ouattara pamoja na Henock Inonga. So hata mwalimu alipokuwa akiwachezesha pamoja, makosa ambao walikuwa wanayafanya na yakasababisha wakapoteza hata kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ni kutotumana, yani kutojua misingi ya majukumu ama ukomo wa majukumu, kwamba Mohamed Ouattara, wewe unatakiwa uanze kwenda kabla ya mimi. Umeona, for the reason behind, ikitokea kwa mfano mimi sijaenda, basi wewe hakikisha upo kwenye eneo langu kwa ajili ya kuweza kuweka mizani ya sawa zaidi. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya mwalimu Zoran Maki kuwakataa baadhi ya wachezaji, na sasa hivi upepo umehamia pia kwenda kwa mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda, ambaye inaelezwa pia uongozi nao ni miongoni mwa wale ambao wanachagiza pengine watengeneze mazingira magumu pia kwa huyu mchezaji kiasi cha kufanya hapo baadaye mathalan afikia hadi hatua ya kuweza kuterminate ama kuvunja contract kama ambavyo Dejan Jojovic ameweza kufanya kutokana na yale matakwa ambayo ya kimkataba ambayo aliyazungumza hadharani hayajaweza kufikiwa. So wanategemea kuona pia kama hili nalo linaweza likaenda kwa Mohamed Ouattara, and kama inatokea tafsiri yake ni kwamba mnyama ananufaika zaidi kuto kulipa gharama za kuvunja contract kwa maana ya mkataba baina ya yeye pamoja na mwajiriwa wake, kwa maana ya mchezaji. Mchezaji anapokiuka taratibu, maana yake anatakiwa avunje mkataba. Swala la kuilipa club huwa yanabaki sasa ni makubaliano kwenye mkataba, lakini club inapovunja mkataba na mchezaji, always malipo huwa lazima yatoke kwa ajili ya kuweza kufidia gharama za makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa na kutakikana. So far so good, taarifa ndo hiyo inaeleza, na upepo umebadilika sasa hivi. Wachezaji ambao mwalimu Zoran Maki aliwasajili kupitia mgongo wake sasa hivi nao wanaonekana kupitia wakati mgumu zaidi ndani ya klabu ya Simba. Fanya marejeo kwa Dejan Jojovic ambaye alitangaza kusitisha mkataba wake na klabu ya Simba kutokana na vipengele ambavyo anadai vilikiukwa ndani ya mkataba wake katika mtandao wake wa kijamii. Lakini Mohamed Ouattara baada ya mwalimu Zoran Maki kuondoka amekuwa na wakati mgumu zaidi katika eneo la kupata namba ama kuanza kwenye kikosi cha Simba, na sasa hivi Simba wanakwenda kurejesha ile kapo yao kwenye idara ya ulinzi ya Joash Onyango, Ochieng pamoja na Henock Inonga Baka. Hawa ndo walikuwa vitasa timilifu zaidi kwa Simba katika michuano ya kimataifa msimu uliomalizika, Na hata katika mashindano msimu jana, na namna ambavyo msimu ulianza ulikuwa tofauti kidogo tu kutokana na mazingira ambayo falsafa ya mwalimu Zoran Maki ilikuwa katika eneo lake na hata falsafa ya mwalimu wa Simba kwa sasa hivi kaimu kocha mkuu Juma Mgunda naye ana falsafa yake kiasi cha kufikia hatua ya kumkataa Mohamed Ouattara. Hii imekuwa kawaida pia kwa baadhi ya wachezaji. So Zoran aliwakataa baadhi ya wachezaji na Ouattara naye amekataliwa na kaimu kocha mkuu wa muda au kocha mkuu wa muda wa Simba Juma Mgunda, ambaye anasema huyu sio aina ya mchezaji ambaye anaingia pengine kwenye mfumo wake. Kama angekuwa na nafasi ya kuweza kusajili basi angeweza kupata mazingira ya kuweza kusajili mchezaji mpya na akaingia naye kuelekea katika msimu wa mashindano kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika, ama ukitolewa kule unadondoka kwenye kombe la shirikisho na mashindano ya ligi ya ndani.